Wanaharakati wa mazingira walishirikiana na wanafunzi wa shule ya msingi ya Riverbank kuzindua mradi wa upanzi wa miti katika juhudi za kuwakumbuka watoto nchini Ukraine.
Miche 561 ya miti itapandwa wakati wa kampeni hiyo ambayo inanuia kutoa hamasisho kuhusu amani na kuunga mkono nchi ya Ukraine ambayo imekumbwa na vita kwa kipindi cha miezi 10 hivi sasa.
Na huku Kenya ikijumuika na ulimwengu kuadhimisha wiki ya tabia nchi barani Afrika, mkurugenzi wa shirika la Green Dimensions Network Thomas Mariwa amewahimiza Wakenya kuzingatia desturi ya upanzi wa miti.
The campaign is founded on the spirit of Ubuntu. I am here because you are. At the core of the campaign is a call to all children and youth from around the world to plant trees for peace. Funds raised will be donated to non-profit organizations with a proven track record of effective humanitarian work.
We teach the next generation about their responsibilities for proper stewardship and solidarity for the world. Not just for Ukraine, not just for Kenya, for the world. They're the stewards of the next generation, of the way that this world will look in the decades to come.
Taking action and not just having these talks in boardrooms and in seminars and so on and so forth. We do sympathize with the children in Ukraine because in Africa we are not new to conflict. We know the effects of conflict, and one of the biggest topics even at the conference was the effect of climate change to children.
And we are praying that this war at some point ends, and then we can have Ukraine rebuild their country to where they were before, and the kids can continue enjoying the peace that they deserve.